Kuna kipindi hapa katikati Ibraah kabla hajatoa kazi zake watu wakasema kama ni it's like kama Ibraah alikuwa anatafuta kiki ama hizi magomvi, sio mtu wa hizo mpaka kabisa yani mara tumemsema mzee Simba huku na nini. Wewe na Diamond kuna tofauti ambazo zilikuwepo hapo katikati before kama ile ambayo ulizungumza wewe?
Speaking of Diamond, Diamond ni msanii mkubwa na ni msanii ambaye binafsi mimi namheshimu sana kwa sababu amefanya mengi kwenye career yake na kwenye game ya mziki wa Bongo. Amechange vitu vingi. So nakumbuka hata alivyokuja nani huyu sijui Baba Levo kuongea, I was like, huyu anaongea nini, mimi sijamuelewa. Kwa sababu mimi nilivyoenda kwenye interview nimeulizwa vipi Diamond, nikamwambia nimekutana naye japokuwa amekataa salamu yangu. Umeelewa? Sio kitu kibaya kwa sababu yeye amekataa salamu yangu. Mimi ndo nilichokizungumza, lakini after hapo alirudi tena Baba Levo akaongea, akakejeli kazi zangu, akaongea vitu vya tofauti. I was like, what this? Kwa sababu Diamond ni mkubwa na ni babu, si ndio? Sasa kwa nini wewe kwa mfano I remember the first time anapost Diamond kwenye Instagram yake, Insta story, like, yeah, Ibraah ni mjukuu wangu, like, yeah, tutafanya show ya ukoo. Walikuwa na ugomvi na Harmonize, I think, right? So I was feeling like hatuna tatizo, yani tuko sawa, si ndio? Kama mimi ni mjukuu wako ina maana hatuna tatizo, si ndio? Kwa sababu kwani tunakutana mimi nakusalimia afu unakataa salamu yangu nachimba, nikiongea mbele za watu inaonekana tena mimi sina chawa, waje machati na wazungumze kuhusu mimi nilichokiongea. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida na mimi binafsi mimi simchukii Diamond na simchukii msanii yote Tanzania. Imetokea na nimeisema kwa sababu mimi sina mtu wa kuniongelea, mimi sina chawa. So yeah.
Ilikuwa kwa namna gani hasa kwa mtu ambaye unamheshimu na mrespect babu, ndio hivyo mwanzilishi wa lebo kubwa kama WCB ambako ndo boss wako pia alitoka kule kwa nani, kwa maana ya Harmonize. Ilikukata kwa namna gani hasa ule feeling yake pale?
Siwezi kusema ilinikata kwa sababu pale ni kazini kwa mtu, kwa sababu ilikuwa ni studio za Zombi.
Ah, kwa stukizi eh?
Na yeah, of course.
Ehe.
Pale ilikuwa ni studio, kila mtu alienda kufanya kazi zake na kila mtu alikuwa na time yake. But yeah, watu mkikutana, sisi ni binadamu na kama watu wanaonesha huku mitandaoni hatuna ubaya wowote. Kwa nini huku ndani chini kwa chini kuna vitu vinafukuta? Yani kwa nini mnaleta kwa tuwe tu clear, yani kwamba bana hatuko sawa, tuko sawa, lakini ukinimesho mimi leo, kesho watu wako, watu wa karibu yako, maana nimesikia hata Baba Levo anasema sisi ni watu ambao tumejitoa ili sisi tu wenyewe tumeacha kuimba ili Diamond atuingi, tupate kula kupitia Diamond. Mimi sikukatazi wewe kula kupitia Diamond, lakini kama bosi wako amemention jina langu akapasi mtihani wake ambao yeye labda alikuwa anagombana na mtu kwamba bana, hii ni familia, kwa nini familia inanikataa? Kwa yeah, kwa mi sikudoubt kwa chochote, lakini nilichokakiongea pia niliongea kwa sababu niliulizwa kwenye interview.
Uko unakutenga.
Sasa nikiulizwa nisijibu, jamani, naonekana mbaya tena. So mimi sina chuki na msanii yoyote na yeah, mimi nachoamini nafanya tu kitu changu kizuri ambacho mashabiki zangu kila siku wanakifurahia, wana enjoy muziki mzuri. Yeah.
Okay, by the way, kama Diamond kama vile ambavyo umekuwa ukisema ni babu yako, kwa maana mtu ambaye amehusika kumtengeneza bosi wako Harmonize. Unawishi siku moja kuwa karibu na familia ya Wasafi, kwa maana kufanya labda ngoma pia na mtu kama Mbosso ama Diamond mwenyewe pia, hizo vitu unawishi kwa sababu ni familia yako kama anavyosema pia.
Ni kama itatokea kwa sababu muziki ni biashara na biashara zinakuwa zina different ways, like maybe approaching mtu anataka tufanye kazi, ni sawa, ni kazi na inategemea inalipwa vipi, ikoje. Yeah, mimi nafanya kazi na msanii yoyote wa Tanzania.
Oh.
Yeah.
Niliona kuna page fulani huko za udaku huko Instagram zilikuwa zinakuweka wewe Ibraah huyu hapa, Mbosso Khan huyu hapa kwenye uandishi na namna ya kuimba kutokana na washindanisha pale. Ukiona unashindanisha mtu kama Mbosso pia kwa upande wako unaichukuliaje ile kitu?
Kwangu mimi ni kitu cha kawaida kwa sababu wasanii lazima challenge za wasanii zitakuwepo, lakini pia niliona pia watu wengi wamenimention, wengine walipiga simu, "Eh bwana, melody yetu sijui." Melody ni mziki. Kwa hiyo kama mtu kafanya ujue alisikiliza, labda alipenda. So mimi sina doubt kuhusu hicho kitu yani.
Aliondoka na melodi yako eh?
Sikupata bahati ya kusikiliza vizuri, huenda ningejua nikachukua kweli hawajachukua, lakini ukiona watu wanaongea wengi sana, labda wao si ndio wanasikiza mziki.
Mbosso sikiza anamuiga Ibraah. Eh?
Ni kawaida kwa wasanii yani.
Eh.
Yeah.
Nadhani wanahitaji kwa appreciation, kutoa appreciation kwamba bana hii kitu nimetolea kwa Ibraah bana. Maua yake apewe kwenye hilo.
Mimi nadhani mashabiki zangu ndo wanaweza kuamua kila kitu kwa sababu wao ndo wamefanya niko hapa leo na mimi nafanya kwa ajili yao, so yeah.
Kwa wewe lakini Ibraah huyu hapa, Mbosso huyu hapa kwenye uandishi sasa wewe una nani noma zaidi?
Kila mtu ana uandishi wake, kila mtu anaandika cha kwake, kwa sababu hatujawahi kuandika nyimbo zikafanana maneno. Ni kama hivyo tu imetokea watu wanasema zimefanana melody, lakini mimi nilitangulia kufanya. Kwa hiyo ni kawaida kwenye muziki.
Daya ulisema ulimfunika. Ukikutana na Mbosso una promise mashabiki zako kwamba lazima mtu akae.
Sina msanii ambaye anamhofia, yani msanii yoyote, yani yoyote. Yani yoyote akiyakanyaga ameyakanyaga.
Mzee Konde kwenye track letu ile amepoa au alikuumiza?
Track lipi hii? Hii ngoma mpya leo?
Yeah, leo.
Nadhani tumeupiga.
Maana alisema lazima ajipange, so shughuli sio ndogo.
Nadhani tumeupiga. Yeye mwenyewe mzee anajua kwamba kijana ni kijana ambaye amekuwa kwenye changamoto nyingi sana. Kwa ni kijana ambaye ana machungu mengi na si hatuwezi kucheka na mtu. Kwa mzee mwenyewe anaelewa kwamba kijana wetu sasa hivi yuko vizuri, so yeah.
Ibraah, inawezekana wewe unavyozungumza hivi ni katika kujihami kama msanii pia, sometimes lazima uwe na ego na vitu vingine, brand na vitu kama hizo, si ndio? Lakini kuna watu ambao wanachukulia like kama Ibraah sasa hivi amekuwa na jeuri sana. Mfano kama nilimwona, sijui kama alikulenga wewe, lakini kuna watu ambao walihusisha huo ujumbe kama anakulenga wewe. Estukiza alisema wasanii wadogo bana muwe na nidhamu na vitu vingine kama hizo. Ujumbe ulivyousoma pia baada ya wewe kujibishana na baadhi ya watu kwenye industry, maana tukaona ghafla umetokea ule ujumbe. Pengine ulihusiana na Estukizi ama pia ulivyoona ule ujumbe pia kwa kweli ulifeel kitu gani?
We zombie.
Haujui.
Yeah, oya. Mimi niliuona ujumbe lakini narudi tu pale pale kusema yeye alisema to protect love, si ndio?
Yep.
Yeah, watoto wadogo tuheshimu wazee ambao wametutangulia. Narudi tu pale pale kusema kwamba mimi simchukii Diamond na simchukii msanii yote wa Tanzania, lakini ukishanionyesha kwamba wewe hauko sawa na mimi, mimi siwezi kuwa sawa na wewe. Kwa sababu narudia tena, chanzo cha mimi kufanya nikaposti nilichokiposti au nikaongea nilichokiongea ambacho Baba Levo pia alikuja akaongea ni kwa sababu Diamond alinimention kwenye Instagram yake, sa story yake. Akasema mimi hapa ni mjukuu wake. Kwa kama mimi ni mjukuu, hamna shida tukimtania babu kwa sababu ni babu yetu, sisi. Kwa na hata pia kilichonifanya nikaandika hivyo vitu vyote ni kutokana na kwamba nimekutana naye ameignore salamu yangu, yani like nothing happened. So yeah, hiyo kitu ilinifanya nimeona watu wengi wanaongea like salamu sio kitu, lakini kama wewe umenimesha huko mtandaoni kwamba tuko sawa, kwa nini huko chini wewe? Yaani kwa nini huko chini unaleta vitu ambavyo ni vya tofauti? So yeah, mimi sina tatizo na msanii yoyote na nafanya mziki kwa ajili ya familia yangu na maisha yangu na mashabiki zangu. Yeah.
Of course nikupongeze sana, umekuwa kwenye lebo ya Konde Gang kwa muda mrefu sana bila kutoka. Ukilinganisha hata na maisha ambayo hata bosi wako alikaa kwenye lebo alikuwa alikuwepo kule, sidhani umri unaanza kufanana kabisa, ni umri ambao yeye alichomoka, lakini Ibraah yeye yupo. Na juzi nimeona pia Harmonize aliandika akasema kuna watu walidanganywa wakatoka kwenye lebo, lakini sasa ukiangalia maisha yao si wanazidiwa na Ibraah mbali sana kwa namna ya kuhiti mtaani. Ulivyoona ule ujumbe pia na ukitazama pia washikaji zako ambao walikuwa nao kwenye lebo pia na wewe upo pale, Ibraah anakuwa na ujumbe gani hasa? Ni anategemea naye tutegemee baada ya mwaka mmoja naye ang'oke ama ni kifungo cha maisha pale Konde Gang?
Kikubwa ni ufanyaji kazi na si ni familia na tuombee vitu vibaya, lakini itakapotokea mtu kama amekuwa anaweza kufanya vitu vyake binafsi, anafanya kwa sababu ni familia na tupo kwenye engo ya biashara. Kwa sababu sisi sio kikundi tu kwamba tumechukuana tu tumekaa hapa tunapiga story, right? Ile ni biashara na siku mimi nikifeel kwamba bwana mimi siwezi kuendelea na hichi kitu, yani siwezi kuendelea nacho, na nikiweza kuendelea nacho nitaweza kuendelea nacho kwa sababu ni biashara, ni misingi ya biashara ikiwepo.
Ni kitu gani Harmonize kukosea wewe kwa kweli ni ngumu sana kuendelea kubaki Konde Gang?
Si ni binadamu, inategemea kwa sababu tumekoseana vitu vingi, lakini kama familia tunaendelea kuishi na tunachekeana vile vile.
Ibraah ni mtu akusamehe sana eh?
Tumeumbwa kusamehe. Kwani tusisamehe? Tumeumbwa kusamehe. Mungu anatusamehe. Tunamfanyia mangapi Mungu anatusamehe. Kwa binadamu mwenzio ukimwona ameteleza, yani unaweza kumsamehe.
Bongo Trendy TV.